Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani. Kumbuka nakala hii ambayo tutaweza kuendelea nayo ni nakala ambayo tulianza hapo awali na tukaweza kurudia swali la kwanza hadi la 12. Kwa hivyo awamu hii tutaweza kufanya marudio ya mtihani kuanzia swali la 13 hadi 15. Basi kwenye maswali haya kuna kusoma kifungu na kujibu maswali. Basi nami ningependa uwe makini, manake baada ya kusoma kifungu tutaweza kupata fursa ya kujibu maswali. Basi kumbuka hapo awali nikueleza kwamba ni vyema wakati ambapo unajibu maswali, ni vyema uweze kuyafuata maagizo. Kwa hivyo kila wakati ambapo tunajibu maswali huwa tuna maagizo. Nami ningependa kuanza na kusoma maagizo, na baada ya maagizo nitaanza kusoma kifungu ndiposa tuweze kujibu maswali. Basi maagizo ni kama yafuatavyo. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali kuanzia 13 hadi 15. Yale ni maagizo. Kwa hivyo tutasoma kifungu kisha tujibu maswali. Wanafunzi walikuwa darasani wakisoma. Ghafla bin vu, mmoja wao alianza kuvuja damu puani. Wenzake walipoona hali hiyo, waliingiwa na wasiwasi. Wapo walioanza kupiga kamsa. Hata hivyo, wengi walikaa tuli. Wawili wakamtoa nje kumfanyia huduma ya kwanza. Waliporejea, mwalimu aliwapa wanafunzi mawaidha kuhusu huduma ya kwanza. Aliwaeleza kuwa ugonjwa wa kuvuja damu puani huitwa mjusi, mnoga au muhina. Aliendelea kuwaeleza kuwa uwele huu si wa kuambukiza. Mhasiriwa hurudia hali yake ya kawaida baada ya kupewa huduma ya kwanza. Wanafunzi walimwomba mwalimu awape fursa ya kujifunza kuhusu huduma ya kwanza katika kipindi ambacho kingefuata. Walikubaliana kwamba kila mmoja angefanya utafiti wake waje wajadiliane darasani. Mwisho wa kifungu. Kwa hivyo tumeeleza kwamba wale wanafunzi walikuwa pale darasani wakisoma, na ghafla bin vu, mtoto mmoja ama mwanafunzi mmoja akawa anavuja damu kwenye puani. Wenzake walipoona hivyo, tumeelezwa kwamba waliingiwa na wasiwasi. Hata ikiwa wewe unapoona mtu kwamba anavuja damu kwenye pua, utafanya nini? Utaingiwa na wasiwasi. Wapo walioanza, kuna neno kupiga kamsa. Neno kupiga kamsa lina maana gani? Maanake ni kwamba walianza kupiga kelele. Kupiga kelele ama kupiga manduru kwa lugha ya kawaida, kupiga kamsa. Na kuna wale ambao tumeeleza kwamba walifanya nini? Walinyamaza ama walikaa tuli. Kwa hivyo tuna neno kukaa, kukaa tuli. Kukaa tuli maanake ni kwamba ni kunyamaza kimya. Kunyamaza kimya. Kwa hivyo kuna ambao waliweza kupiga kelele na kuna ambao natumai kwa ile wasiwasi waliweza kukaa tuli. Vile vile waliweza kumfanyia huduma ya kwanza. Kumbuka kwenye lugha ya Kimombo huduma ya kwanza is first aid. Waliporejea, mwalimu aliwapa mafunzo ambayo aliwaeleza ya kwamba kutoka na damu kwenye puani kunaitwa kuvuja damu kwenye pua. Ina majina ambayo nitaweza kutaja pale. Ya kwanza tuna mnoga, mnoga, vile vile mjusi ama ukipenda muhina. Kwa hivyo waweza sema mtoto yule ana mnoga, mtoto yule ana mjusi, mtoto yule ana muhina. Maanake ni kwamba anavuja Damu kutoka puani. Vile tumeeleza kwamba mwalimu alipoeleza majina ya kutoka damu kwenye puani, aliwaambia kwamba uwele huu si wa kuambukiza. Kwa hivyo tuna neno uwele. Uwele. Uwele bila shaka ni ugonjwa. Kwa hivyo mwalimu aliwaeleza kwamba ugonjwa kama huu ambao ni mnoga, mjusi ama muhina ni sio ugonjwa ambao ni wa kuambukiza. Mhadhiriwa hali yake itarudi kawaida baadaye. Vile vile wanafunzi waliweza kumwomba mwalimu ruhusa. Tuna neno fursa. Waliweza kuomba fursa. Maana ya fursa ni ruhusa. Walimwomba mwalimu wao ruhusa kwamba waweze kujifunza kuhusu huduma ya kwanza katika kipindi ambacho kingefuata. Na vile vile walikubaliana kwamba kila mmoja angefanya utafiti wake ili aweze kuja na wajadiliane pamoja pale darasani. Basi natumai tumeweza kuelewa kifungu ambacho tumekisoma pale. Kwa hivyo kwenye awamu hii tutaanza kwa kujibu maswali kuanzia swali la 13 hadi la 15. Swali la 13. Kwa nini wanafunzi waliingiwa na wasiwasi? Ni kwa nini wanafunzi waliingiwa na wasiwasi? A. Walikuwa darasani wakisoma. B. Mwenzao alianguka akavuja damu. C. Mmoja wao alivuja damu puani. D. Mwalimu alikatiza somo lao. Je, mbona wanafunzi waliingiwa na wasiwasi? Basi pale jibu sahihi tulipata kwamba ni cha. Mmoja wao alivuja damu puani. Na wala sio tu walikuwa darasani wakisoma, na wala sio kwamba mmoja wao alianguka. La, hakuna mmoja wao ambaye alianguka, ila ilikuwa ni kwamba mmoja wao alivuja damu puani. Alivuja damu kwenye pua ama puani. Kisha tupate swali la 14. Uwele huu si wa kuambukiza. Maana yake ni kuwa A. Ugonjwa huo hauwezi kusambaa. B. Ugonjwa huo si hatari. C. Anayeugua hupata madhara. D. Unaweza kuenezwa haraka. Uwele huu si wa kuambukizwa. Kumbuka neno uwele ilieleza kwamba ni ugonjwa. Kwa hivyo kuambukiza maana yake ni kwamba ni kusambaa. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni A. Ugonjwa huo hauwezi kusambaa. Hauwezi kusambaa. Swali la 15. Wanafunzi walimwomba mwalimu nini? Wanafunzi walimwomba mwalimu nini? A. Awafunze kuhusu damu ya kwanza. Awape nafasi ya kujifunza kuhusu huduma ya kwanza. Awaruhusu wakafanya utafiti mitandaoni. Awasaidie kumfanyia mwenzao huduma ya kwanza. Basi pale wanafunzi, kumbuka, waliweza kuomba fursa, na ni kwamba awape nafasi ya kujifunza kuhusu huduma ya kwanza. Jibu sahihi litakuwa ni B. Awape nafasi ya kujifunza kuhusu huduma ya kwanza. Awape nafasi ya kujifunza kuhusu Huduma ya kwanza. Lile lilikuwa ombi la wale wanafunzi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuendelea na marudio ya mtihani kuanzia swali la 13 hadi la 15. Nami ningependa vile vile kukuomba usikose kuungana nasi, manake tutaendelea na swali la 16 kuendelea mbele. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.